Asifiwe. Naona ninafurahia kuona ndugu
We are happy to be here today.
kwa sababu sisi ndio tutaandamana, mimi ndio nitaandamana na ndugu
And we are going to preach the gospel together with my brother,
kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
because that is the will of God.
Wakati unasimama mbele za watu,
And whenever you stand before people,
lazima ujiamini.
You have to have confidence.
Unajua ukikosa kujiamini, utakaa kama unatetemeka.
And if you don't have that confidence, then you might be shivering in front of people.
Lakini ukijipa nguvu
But whenever you encourage yourself
na utumainie Muumba wako,
and you trust in your God,
utaangalia ile maandiko ambayo iko katika kitabu cha Yeremia,
and we are going to read some scriptures from the book of Jeremiah,
sababu ukiisoma utaona mwongozo wa Mungu kwako,
and you will be able to understand the direction that God wants you to follow in your life.
kwa sababu kama hujielewi vizuri,
Because if you do not understand these things,
Yeremia kuna vile aliandikwa, kuna vile aliambiwa,
and there are those instructions that Jeremiah was given.
Na wakati alipewa,
And when he was given those instructions,
ndio nataka tusome Jeremiah 1 from verse 5 tutaenda mpaka 17 ndio tuelewe kweli kazi ya Mungu ilikuwa tuifanye aje.
And I'm going to read from the book of Jeremiah, chapter 1, verse 5 to 17. Verse 5. Before I formed you in the womb, I knew you, and before you were born, I consecrated you. I appointed you a prophet to the nations. Then I said, Ah, Lord God, behold, I do not know how to speak, for I am only a youth. But the Lord said to me, Do not say I am only a youth, for to all whom I send you, you shall go, and whatever I command you, you shall speak. Do not be afraid of them, for I am with you to deliver you, declares the Lord. Then the Lord put out his hand and touched my mouth, and the Lord said to me, Behold, I put my words in your mouth. See, I have set you this day over the nations, over nations and over kingdoms, to pluck up and to break down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. And the word of the Lord came to me, saying, Jeremiah, what do you see? And I said, I see an almond branch. Then the Lord said to me, You have seen well, for I am watching over my word to perform it. The word of the Lord came to me a second time, saying, What do you see? And I said, I see a boiling pot facing away from the north. Then the Lord said to me, Out of the north disaster shall be let loose upon all the inhabitants of the land. For behold, I am calling all the tribes of the kingdoms of the north, declares the Lord, and they shall come, and everyone shall set his throne at the entrance of the gates of Jerusalem, against all its wall, all around, and against all the cities of Judah. Verse 16. And I will declare my judgments against them. For all their evil in forsaking me, they have made offerings to other gods and worshipped the works of their own hands. But you, dress yourself for work, arise and say to them, everything that I command you. Do not be dismayed by them, lest I dismay you before them.
Amen.
Amen.
Hiyo imeandikwa maandiko.
And that is the word of God.
Ukiangalia wewe mwenyewe, si ati ulikuwa na mipangilio ati utachaguliwa.
And the truth is that you did not organize for yourself to be selected or elected anywhere.
Wewe hakuna mtu ambaye alisimama akamwambia Mungu, mimi nataka Mungu unichague.
And there is nobody who stood before God and told him to choose him.
Hii wewe vile umechaguliwa ilikuwa ni kitu imepangwa na Mungu kutoka mwanzo.
But the way you were selected to be among God's people, it was God's decision right from the beginning.
Kwa hivyo wewe si ati ni kumpendeza umependeza Mungu.
And it is not because that we did right in his eyes that he chose us.
Yeye alikuwa na mipangilio yako hata kabla huja ingia ndani ya tumbo la baba yako, hata wakati uliingia.
But it is because he had made that decision to choose you to be among God's people even before you were born.
Kwa hivyo wewe ambaye huwa umechaguliwa,
And you who have been selected to be among God's people,
lazima wewe na wewe ujue umechaguliwa.
you have also to remember that you have been chosen among many people.
Ukiangalia tukiwa shule tulikuwa tunapewa mamlaka kidogo kidogo.
And when we were in school, we used to be given certain authorities.
Wakati ukiwa prefect au jambo lingine ambayo unapewa.
And we would be selected to become prefects or leaders in various capacities.
Wakati ulikuwa unachaguliwa, ukiangalia ulikuwa wewe mwenyewe unajua kuna kitu umepewa.
But the truth is, when you were chosen to become a prefect or a leader in school, you knew the value of what you had been given.
Kwa hivyo wale wengine wakifanya sarakasi zao, wewe hukuwa unafanya hizo sarakasi.
And therefore, when others were doing cheeky things, you were not among them.
Kwa hivyo nawe wakati umechaguliwa na Bwana Yesu,
But now today, we are the ones who have been chosen to be among God's people.
unapitia njia hiyo tu huyu ndugu yangu Jeremiah alipitia.
We go through the same process that Jeremiah was taken through.
Mpaka ukiangalia wakati aliguzwa ulimi wake.
Up until Jeremiah's tongue was touched by the Lord.
Ukiangalia Biblia in the book of Zephaniah 3 verse 9, nataka uanze kuona mambo iliendaje ndio wewe ukafika mahali pale.
And we are going to understand how we came to be chosen to be among God's people in Zephaniah chapter 3 verse 9. And I'm going to read. For at that time I will change the speech of the peoples to a pure speech, that all of them may call upon the name of the Lord and serve him with one accord. From beyond the rivers of Cush, my worshippers, the daughter of my dispersed ones, shall bring my offering.
Amen.
Amen.
Angalia vizuri. Kitu cha kwanza mtu anajua ameguswa ulimi wake ni sababu una change the speech.
Because one way to know that you have been chosen to be among God's people is that your speech has to change.
Hata wewe uangalie, ukienda saa hii hata ukitaka kuongea sana unajikuta unaambiwa, hata unakuja saa ingine unajiuma ulimi kwa sababu unataka kuongea matope. Sababu hii ni lugha ati wewe umechaguliwa.
And when you are chosen, your speech is changed, and you no longer cannot speak those things that you used to speak that are of old.
Na ukiangalia Zefania akiwa pale, alibadilishwa ulimi wake akaanza kuongea hiyo lugha ingine.
And when Zephaniah was among those people, his speech was changed to become a pure speech.
Na ukiangalia hapo mbele hata maombi yake ikawa ni maombi ambaye inakubalika.
And even his prayers were changed to become acceptable before God.
Haya, Jeremiah nayo yako mahali pale.
And now we have Jeremiah here.
Yeye alibadilishwa wakati aliguzwa ulimi wake na hiyo makaa.
And Jeremiah's speech changed when his tongue was touched with that hot coal.
Kwa sababu alibadilika kabisa na akajua sasa kuna kibarua amepe.
And when his speech changed, he understood the value of the task that had been given to him by God.
Hebu angalia sijui verse 6 or 7. Ndio sasa tusonge kutoka pale, ndio wewe yale ambayo unakuta inakulalia. Ai, tunakuta unalaliwa. Unalaliwa ni nini?
In Jeremiah chapter 1, verse 6, then said I, Ah, Lord God, behold, I cannot speak, for I am only a youth. But the Lord said to me, Say not, I am only a youth, for you shall go to all to whom I shall send you, and whatever I command you, you shall speak.
Amen. Amen.
Amen.
Watu wengi hujisumbua sana.
And many of us are disturbed ourselves with many worries of this life.
Ukiangalia wewe unaona bado you are youth, yani wewe ni mchanga sana.
And we still have excuses that we are still youths.
Wewe akaambiwa sio hivyo, usiseme hivyo.
But Jeremiah was told not to defend himself in that way.
Sababu ile kazi yeye anapewa
Because the task that he is being charged with
ni kazi ingine ya mwenye yeye.
Is a task that has its own owner.
Ukiangalia tunajaribu kusomea watu maandiko.
And we try to read these scriptures before people.
Ukiangalia that is 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Kwanza ujue wewe mwenye wewe si wewe.
First Corinthians chapter 6,
19.
verse 19, and I'm going to read.
Yes.
Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? You are not your own, for you are bought with a price, so glorify God in your body.
Amen. Amen.
Amen.
Angalia vizuri. Wewe mwenye, mimi mwenye mimi, si mimi.
And the truth is that the owner of me is not me.
Kwa hivyo wewe mwenye wewe si wewe.
And you are not your own.
Ukiangalia Yeremia alikuwa anafikiria ati yeye anajiita youth, lakini mwenye kumpatia Roho Mtakatifu alijua ako na haja na huyo mtu, kwa sababu yeye hatakuwa akiongea kwa niaba yake yeye mwenyewe.
And Jeremiah, when he was calling himself a youth, thought that he belonged to himself, but he came to understand that the one who gave him the Holy Spirit is the one who owned him, and he would only speak that which belongs to his owner.
Ukiwa wewe mwenyewe si wewe, wewe ukiangalia kazi yako hapo ni rahisi sana.
And if you are not your own, then your task is very easy.
Lakini watu wengine wanafikiria ati kuna mahali pengine utasukumwa sukumwa kazi ati ndio uwe msemaji. Hapana. Wewe vile umepewa, si uko hawa kijana wadogo, unaona kama kijana yuko pale na wengine wale ambaye wamepewa Roho Mtakatifu, the same person akienda mahali atazungumza kama wewe mzee wa zamani,
And when somebody is given the Holy Spirit, their speech will be the same as those who have already had the Holy Spirit for many years.
sababu atakutumia vile ananitumia mimi, atatumia huyo.
Because the Lord uses the other person just like he uses the priests.
Ndio Yeremia ajione yeye ni mchanga kiroho, yeye sijui, na hata sauti anasema hata sijui kuongea. Hata wewe umekuwa na changamoto, wewe unasema hutaki kuongea.
And this defense was dismissed by God so that you may not have an excuse of saying that you are a youth so that you don't speak God's word.
Wakati ulibadilishiwa ile ulimi ukaongea lugha ingine,
And the moment you are given the Holy Spirit and your speech was changed,
wewe kutoka hapo ni wewe ndio hutaki kuongea. Ukienda mahali ya watu wewe unacheka cheka kidogo.
then from then onwards, you have to speak God's word. And if you do not speak it, then you are on the wrong.
Mimi nikiwa mchanga kiroho,
And when he was young in the spirit,
mimi saa hiyo ndio nilihubiri na nikahubiri na watu wakaokoka.
and those were the days that he preached to many people, and those people got saved.
Kwa sababu Mungu si ati saa hiyo uko na miaka 20 itaweza ndio nahubiri, hata shetani humhubiri.
And the truth is that you preach to God across all, you preach about God across all ages.
Ukiangalia hata uwe na miaka 20 unaambiwa, angalia shetani ni anakwambia, yeah? Wale wafalme wanakwambia hujafika wakati wa kuongea na watu.
And when you are young, the devil speaks to you, trying to convince you that you are not yet grown up enough to speak to people.
Lakini ukiangalia Biblia, sisi ile vita tunapigana vita ya wafalme wale wananiambia
But
hujui kuongea.
the Bible tells us that we do not fight against the flesh, we fight in the spirit.
Amen.
Amen.
Nani anakwambia unyamaze?
And who is this person who tells you not to speak to God's people?
Yeremia alikuwa pale
And this was Jeremiah's situation.
akapeana excuse kwa Mungu,
And he gave this excuse before God that he was young.
mimi ni mchanga.
Lakini akapewa promotion gani hapo na maandiko?
But again, verse 7, but the Lord said to me, say not, I am only a youth, for you shall go to all to whom I shall send you, and whatever I command you, you shall speak.
No. Yeah. Amen.
Amen.
Wewe huwa unatengeneza message yako ile unataka kupelekea shetani.
And many times we create our own messages that we think that we are going to preach to God's people.
Hata ukiangalia wewe unajua vizuri, wewe unaandika mimi nataka kwenda kuhubiri hii.
And many times we find ourselves writing these things so that we prepare ourselves.
Hiyo Roho Mtakatifu yeye
But the truth is that the person who does this is not walking in the Spirit.
na ndio unaona ile unaandika, si unajua kuandika. Hiyo hakuna mahali, hakuna mtu utapelekea hiyo, ni ngoma za.
And that is why whenever you write, those things are rarely successful.
Ndio sababu wewe ndio umeandika, wewe unafikiria wale ni watu wako. Wale hapana watu wako, wale ni watu wa mwenyewe.
And when you are going to speak to God's people, you are going to speak to them about what their owner wants you to speak to them.
Lakini sasa si wewe ndio umeandika, wewe ndio umeandika nataka leo kwenda kuhubiri kitu fulani, hiyo ni yako.
And when you prepare yourselves by writing the scriptures you want to preach, those scriptures belong to you. Those do not come from God.
Rudia hiyo maandiko ieleweke vizuri, ndio kesho uje na mtu ambaye umehubiria. Hawa watu hapana wako.
And these people do not belong to you.
Ati wewe ndio unawatengenezea mipangilio, ati utaweza kuambia ukuja na nini, hata shaitani hutakuta naye.
And you do not create scriptures to preach to God's people. And I will read Jeremiah chapter 1, verses 7. But the Lord said to me, say not, I am only a youth, for you shall go to all to whom I shall send you, and whatever I command you, you shall speak.
Yes. Amen.
Amen.
Shika akili zako vizuri, ndio usikae uko mahali pale ukiwa mhubiri mzuri na wewe huongei, sababu wewe unajiuliza, unaulizwa ni shetani, wale utaenda kuambia nani? Wale ni watu wako.
And these people do not belong to you, so you should not be worried about what you're going to speak to them.
Biblia inasema Mungu ndio atakwambia wewe.
And the Bible tells us that it is God himself who is going to tell us what we should preach to those people.
Hiyo ndio imeandikwa. Ndio unaona mahali huko hakuna mtu anahitaji,
And that is why we are unable to preach this gospel to God's people.
sababu hakuna mtu. Wewe na mipangilio, wewe uko na mipangilio ya shetani, lakini si ya Mungu.
Because we have our own plans that do not come from God.
Hata unalala unajifikiria ati vile utaenda kuambia, kwa nini watu wako hawa?
And even when you sleep, you dream of what you're going to preach to them.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kazi yako ni rahisi sana,
And our task is meant to be very easy.
ati hakuna kitu inakusumbua.
And nothing should worry us.
Ndio umehubiria wengi, wako wapi?
And that is why to the many we preached to, they still have not converted to be among us.
Sababu wewe unawapatia history.
Because we give them history.
Hawa watu wa Mungu hawataki Mungu. Biblia ukienda vitani atakupa neno la uko la hekima ile utaongea, hata kama ulikuwa unafungwa jela
And the Bible, utafungwa.
hutafungwa kwa sababu saa hiyo mimi nimesimama. Ukiniangalia mimi sikuangi. Mimi hata kalamu ni ya kuandika ndugu akiniambia habari investment. Lakini ikija kwa gospel mimi sitaki. Sababu neno hili lilikuwa ndio neema ile ambayo nilipewa, ndio hiyo neema inastahili kufanya kazi ndani yangu, ndio hii neno iwe sawa.
And the grace that was given to us when we got the Holy Spirit is the same grace that should be working inside us.
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
And that is the truth.
Na mimi mahali popote nimeenda, hakuna mahali mimi naendaka kuongea mambo bure. Hapana. Mimi nikienda Mimi hakuna kitu ya kufikiria hapo, tuelewane,
And there is nothing to prepare yourself on.
kwa sababu hii ni mambo tofauti kuliko na ile ya shule. Ya shule andika vizuri, shule andika na uendelee na uandike, hata na wewe unaandika, wewe andika, lakini si ya kuhubiri. Ati ile ati saa hiyo ndio utakumbuka, maandiko hii ninasoma si yangu,
And these scriptures that we read do not belong to us. They have their own owner, who is God.
na si ati pale nilikuwa ati asubuhi nilisoma about Jeremiah, tukitoana naye wapi? Mimi nilikuwa na ingine nilisoma.
So,
Pigia Yesu makofi.
clap for Jesus.
Mimi sikusoma Jeremiah, hapana, mimi nilisoma ingine, lakini nikija kuhubiri, hiyo ni mambo ingine. Ndio mtu anapewa Roho Mtakatifu, akapewa amri, ukienda vitani usijifikirie vile utaongea.
And when you go to war, do not plan what you're going to speak to those people.
Wewe unaandika, si unaandika hiyo huko, nitaenda kupreach hii. Hiyo hutapreach, hiyo unapreachia shaitani. Hakuna mtu ana haja na hiyo, hiyo ni yako. Ndio unaona mahali una shida kwa kazi. Ai, utoe nani? Hata hakuna mtu anakuhitaji kama hujui. Amen.
Amen.
Lakini Yeremia akaambiwa usiwe useme ni mshaka, mimi ndio nitakupea neno la kuongea.
La kuongea.
Full stop. Kwa hivyo si ati huko ulilala ukikoruza makaratasi ndio ninahubiri. Hii ni ya kiroho, tutoke pale. Hii ni mambo ingine tofauti.
Tofauti.
Ile mipangilio wewe panga iko na shetani huko, lakini hii ya kuhubiri tofauti.
Tofauti.
Hii ni tofauti, si ile utaambia unajua hawa watu, wewe unajua wanataka nini.
You don't know what these people want.
Haya, lakini Biblia ikaambia Yeremia, ukienda pale usisumbuke, mimi ndio nitakupea neno la kuo.
And Jeremiah was instructed that he should not worry himself about what he's going to speak to these people. But God himself will give him what he's going to speak.
Haya, endelea.
And I'm going to read verse 8. Be not afraid of them, their faces, for I am with you to deliver you, says the Lord.
Amen.
Then the Lord put forth, Amen.
Amen. Nataka muone. Wewe kuna wale wanataka kuhubiria na kuna wale wengine hutaki kuhubiria.
And there are those who you want to preach to, and there are those who you do not want to preach to because you fear them.
Ati unaona mtu mwingine anakuangalia na macho mabaya, hata kama anapanua mkono, meno, ati anataka kukula. Wapi? Makamba, asante sana, umetuambia lion, hakuna kitu inababaisha. Thank you very much. Na wewe unaitwa, Yesu anaitwa Mrothi wa Juda. Kwa sababu hapa hakuna wewe ukae kutoka sasa ukijua mambo ya Mungu ni ile utapewa wewe.
And the things that you're going to speak about this God are the things that God himself will tell you to speak.
Si ati wakati unaambiwa unaambia ati wanakupenda, ati unawaangalia, ati hata unaamua hawataki gospel. Nani aliwaambia hawataki? Ni shetani zako. Hawa watu wote wewe unaambiwa usiwaangalie vile wako, vile ni wakali. Hapana. Wewe kazi yako neno la Muumba wako, wewe peana hiyo.
And the gospel of this God who created you should be shared the way it comes to you.
Yes, akasemaje? Akaambiwa aje?
Tasoma ya Kiswahili, verse 9. Ndipo Bwana, verse 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Ehe. Ehe.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Eh. Amen.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ehe. Aha. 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 Aha.
Amen.
Amen.
Huyu ni boss au si boss?
This person has been given authority by God.
Sijui ingine mimi nashindwa. Ati ile kitu inakusumbua ni kamnyongoro. Unajua kamnyongoro? Ati hiyo ndio kitu. Lakini Yeremia ako hapo, anatumwa, anaambia kwenda.
And when Jeremiah is being sent, he has been given all these authorities.
Hiyo ni kitu kila mtu hapa, wewe ambaye uko na Roho Mtakatifu,
And everyone who has the Holy Spirit has this authority.
lazima sasa uanze kujiamini.
And we must start having confidence in this God.
Uwe kama lion. Tumeambiwa lion hakuna kitu anaogopa. Hata mimi nikimwangalia kwa movie hakuna kitu. Mimi namuona hata hippo anamshika tu. Na ni mnyama mkubwa. Hata ndovu anakula. Ni gani kile mkubwa? Yeye huyo ndio nafikiri ndio atajituma na kujiamini. Huyo atajituma na kujiamini. Sasa wewe mtu wa Mungu,
And we today who are God's people,
angalia vizuri. Hii ni kitu Mungu ameweka. Wacha historia mrefu. Unajua sasa wewe saa hii umejaribu hii. Lakini Yeremia ukimwangalia, kwa sababu utasoma Yeremia wakati wako. Yeremia alipewa mamlaka ya kwanza na Kiswahili hapa.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Hebu angalia nani mwingine juu ya mataifa na juu ya ufalme.
Na juu ya falme.
Haya, kwenda Ephesians utaangalia the same thing. Ati wewe vita yako 6:12. Sijui 6:10 or 12. Angalia vizuri. Ndio hii sababu hii ni kitu inaumiza, uko na neno na lile neno uko naye sijui ni la nini.
Ephesians 6:12. For we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places.
Yes. Yes.
Therefore take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the day, and having done all, to stand firm.
Haya, Kiswahili nayo anasemaje? Unajua hii kitu iko pale. Na unaona mtu anaumwa na njaa tu. Anaumwa na shida hii, anaumwa na hii. Unaumwa tu na ni wewe. Na huyu alipewa mamlaka, akashika hiyo mamlaka.
Nitasoma Waefeso 6 pale mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Amen.
Amen.
Angalia Yeremia naye. Sasa rudi simama hapo kwa Yeremia. Ndio ufalme ujue sasa ile kitu ni kama watu wanaishi kwa maombolezo. Yaani mtu anakaa kama anaomboleza tu. Yes.
Jeremiah chapter 1 verse 9.
Amepewa mamlaka.
Verse 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen. Amen.
Amen.
Haya. Ukiangalia hata wacha kwenda mbali, ingia kwako. Wacha kwenda mbali. Yeah. Hata mrogi si akitaka kuroga alikuwa anaanza wapi?
Nyumbani.
Kwani atajua hiyo kamuti iko na nguvu kabla wewe hujaweza kuroga kwako? Si unaroga kwako ndio ijulikane hii kitu ni kali. Kwa hivyo nawe Ukiangalia umepewa mamlaka ya kung'oa. Ni nini unataka kung'oa? Sababu wewe ni wewe umepewa. Unajua sasa wale wengine wafalme wananiambia hujapewa, hujakaa miaka mingi kama basi.
And the kingdoms in our hearts tell us that we are still not experienced to preach God's word.
Lakini huyu kitu ya kung'oa kwako, ile kitu angalia yote kitu baya kwako, wewe ndio unang'oa.
But we have been given authorities to get rid of all these kingdoms in our hearts.
Ukiangalia huko nje watu wanapiga kelele kwa sababu ya mvinyo.
And out there, people are crying over alcohol abuse.
Ni watu ndio wanate na ifungwe na ifungwe kila mtu. Saa ile inasemekana ifungwe hata kwako, pengine kuna mkunywaji huko huko. Kwani wewe utajua kamuti yako iko na nguvu na ni hiyo kinywa chako. Utajua hiyo kinywa chako kiko na nguvu aje? Kiko na nguvu kwa sababu wewe ndio utang'oa.
And
Wewe ndio utang'oa sababu umeambiwa kazi yako. Sisi hatupigani vita na mwili na damu, lakini tunapigana vita gani?
vita ya roho.
Vita ya roho ya ufalme wa giza. Yeah? Ufalme wote wa giza. Wewe ndio uko pale. Ukimwambia Mungu wako, yes, ulinipatia roho.
And we cry to this God, reminding him that he gave us this Holy Spirit.
Na ukiangalia kuna wimbo hii tulikuwa tunaimba hapa, ile ya tuliimba kwa lugha hii yetu ya vernacular. Tuliimbaje? Tulikuwa naimba tukaimbaje? Wewe uliimba. Ilikuwa 158. Yes, nataka uangalie vizuri. Unajua pengine ulikuwa unatuimbia sisi, wewe huko karibu, lakini kama ulikuwa karibu. Yeah?
125.
Oh, 125. Thank you very much. Hata uwe na rafiki yako naye kwa kanisa ungekumbushwa ni nani? Yes, unaona mzee akienda kusahau anakumbushwa. Okay. Tuliimba vizuri na tukafurahia wakati tulikuwa naimba rĩrĩa mwatuirwo matawa makumũrĩkagĩra thĩ nĩguo mwatuirwo athamaki a kũmĩthamakagĩra. Ndungata mũmenyage ũtungata wĩna mwene ũrĩa ũmenyaga ũtirĩtie no ũmenyaga wĩhandĩte. Amen.
Amen.
Sita, gũkena nĩ ndungata ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ Roho, mbeũ ya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie. Maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai, gĩkeno kĩho kĩnene kĩa mũciĩ ũcio. Nĩtũkiugo haleluya, atheru nĩ tũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete, Ngai nĩwe ũtũire muoyo. Toro wa itharayo. Nikuulize vizuri, haijalishi mtoto anakunywa, baba anakunywa.
And it doesn't matter as long as these people are drunkards within our own homes.
Sijui kama nimejua mahali nimetoka au na mahali ninaendelea.
And we still don't understand where we are coming from and where we are headed to.
Sababu lazima wewe ujue umetoka wapi na unaenda wapi.
And we must understand as God's people where we are coming from and where we are headed to.
Mimi naishi na mlevi
And today I am living with these people.
na umepewa.
And I have been given authority to uproot these things in my own home.
Amen.
Amen.
Ni nani? Ni shetani amenipa madaraka, mamlaka, au ni Mungu amenipatia mamlaka?
And who has given us this authority? Is it God or the devil?
Ikiwa ni Mungu, mimi pale, eh? Mimi pale niko pale.
If it is God who has given me this authority, then I will cry to this God until it is done for me.
Sababu mimi ndio najua uchungu.
Because I'm the one who understands the pain of these people.
Nimeahidiwa ufalme mwema. Ni gani hiyo? Unajua siwezi, hata siwezi kulala. Kwa sababu gani? Inanizuia nisilale. Kwa jua already mimi vita yetu si huyu mlevi.
And I cannot sleep because I already understand that I am not wrestling against this drunkard.
Lakini wewe ndio kimekunywa. Kiti kimekunywa.
But today we hold grudges against these people, yet we know that the fight does not belong, is not of the flesh and blood.
Angalia hiyo kimutu. Vile unaona kimelewa na hiki kuacha pesa ya rangi. Wewe huko kwani uko kwa Yesu? Hata wewe angalia uko kwa Yesu. Wewe ni kusikia unasikia kuna Yesu. Nimepata Yesu kiongozi mwema. Kwa sababu kile si mtu. Hiyo ndio shida yangu. Kwa sababu mimi sipigani na ule ufalme. Yanywe alale nje. Mimi nina shida gani? Mimi sipigani vita ya kimwili.
And we do not wrestle against the flesh and blood, but against the rulers.
Ndio niambiwa, Yeremia aliambia usiogope hawa.
And that is why Jeremiah was told not to fear anyone.
Na wewe? Wewe unaogopa hawa? Haya, hata pengine umeoleka, unaona kama tafukuzwa. Hebu fikiria vizuri wewe. Ufukuzwe. Ni nani huyu mwenye kukufukuza? Wewe hujui yule anakufukuza anaitwa Mungu kwa sababu umekataana na yeye. Kama ukikubaliana na Mungu, Biblia inaniambiaje? Kubaliana na Mungu uwe na amani.
And the Bible tells us in Job 22 that we should agree with this God so that we may have peace in our lives.
Kwa hivyo hawa ni wafalme, wewe ndio utawang'oa. Na ujue hatuongei ya nchi yetu, tuongee vizuri.
And
Usije ukaongea utakuwa na hubiri. President wetu nitamuuliza wapi? Na mimi nimepewa mamlaka, nimeambiwa ni Biblia, heshimu hawa viongozi. Full stop. Heshimu na unyenyekee juu ya mamlaka yale wamepewa. Yes, kwa sababu mwenye kuwapatia mamlaka ni yule Mungu.
the Bible tells us, Mungu.
Kwa hivyo mimi nikienda kwa siasa usinikiagi huko, mimi siingiagi kwa siasa. Huyo tunajua is our president. Hawa wote in the government tunaambiwa tunyenyekee na tuwape heshima. Full stop. Hakuna lugha ingine. Ingine tunaongea habari ya ufalme wa giza. Hatuona kama na mlevi.
And when we are fighting in this journey, we are only fighting against the spiritual fight, not with people.
Yule ni mtu nilikuta, nilipata. Kila mtu kama hujui, huyu madamu wangu alikuwa ameokoka. Madamu ule wetu. Haya, hakuwa ameokoka. Hata hakuwa, alikuwa ameniambia ako hapa, nitakuja hiyo kanisa nikiwa kwa Jene.
Jeneza.
Sasa ni jeneza, unaona jeneza wewe? Haya. Nawe uko na mtu wako hapendi kanisa yetu. Hapendi. Akiwa nani? Wewe ndio humpe.
Umpendi.
Haya. Nataka tuangalie Luke chapter 19 1. Yaani wewe ukiangalia ni kama wewe hukustahili kuolewa kule umeoleka, kwa sababu walikuwa na hiyo miungu zao. Hata wawe na hiyo miungu zao, wewe ni mtu mwingine, si wa kunyanyaswa. Unanyanyaswa. Ni nani anakunyanyasa? Wewe umepewa mamlaka ung'oe. Yes.
Luke chapter 19, verse 1.
Yeah.
He entered Jericho and was passing through.
Yeah.
And behold, there was a man named Zacchaeus.
He was a chief tax collector and was rich. And he was seeking to see who Jesus was, but on account of the crowd he could not, because he was small in stature. So he ran on ahead and climbed up on into a sycamore tree to see him, for he was about to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, "Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today." So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they all grumbled, "He has gone into the guest of a man who is a sinner." And Zacchaeus stood and said to the Lord, "Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have defrauded anyone of anything, I restore it fourfold." And Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, since he also is a son of Abraham.
Amen.
For the Son of Man came to seek and to save the lost."
Angalia vizuri, uokovu umeingia hiyo nyumba yako.
And that is how salvation has come into our own homes.
Sasa ile kitu inakuchezea ni kitu kidogo, hakuna kitu kidogo tu, ati wewe Zakayo anaambia wokovu umeingia katika nyumba yako. Sasa hiyo nyumba yako wewe hapa usiangalie, usinuse watu. Unajua ubaya mtu akiwa hajaokoka vizuri.
And the things that make us stumble are these little things.
Hebu angalia, mimi nataka kunusa. Wewe ni shetani. Unanusa mtu, unamnusa nini? Ngoja nisikie kama kamekunywa gani. Wewe unapigana vita yako ile unapigana si ya kimwili. Hapa hakuna mahali ya kimwili.
And we are not fighting against the flesh or against people.
Wewe uko na mamlaka kubwa kuliko ya kunu.
We have a bigger authority, more bigger than any person or any flesh or any human being.
Sababu kwa nini huyu hajakuja church? Ni kwa sababu mimi napigana naye. Ehe, zako ukipata ni kukunywa, zako ukipata ni ya malaya, zako ukipata hata huwezi kununua mboga. Zako kwani alikuja kwako hao anakununulia mboga? Ati mboga. Wachana na mtu, wewe pambana vita ya wafa. Wale wanakwambia msomee mkutasari, soma. Naambia wewe, najua vile nakuona maisha yako itakuwa mbaya. Wachana na mtu, unapigana, unamuuliza nini? Hii ni mambo ya kiroho ya wafalme wa giza. Kwa hivyo hakuna hapa, hakuna hata huongei na huna mkutasari wa habari, yeah? Kama wewe ungekuwa kama rafiki yangu alisema hiyo kanisa nitaingia nikiwa jeneza.
Jeneza.
Wewe angalia jeneza, sinaketi vizuri. Yeye alikuwa na hapa hiyo kanisa, mimi nitaingia nikiwa huko, nitapelekwa nikiwa jeneza. Sasa hii jeneza unaiona wewe, na wewe umeshtuliwa ni yule mko na yeye. Mimi hiyo kanisa hiyo sitaki, hata na wewe hutakuwa ukienda hiyo. Wewe ni mnyongoro, yeah. Na unastulia hata ukikaa huko unaweza kufukuza, si useme ufukuzwe, ni kuchelewa. Haya, nani anafukuzwa? Unaweza kufukuza Mungu. Hata wewe saa ingine kuwa mtu ambaye ako na kichwa, ako na neno, mtu ambaye anaelewa neno, lakini si mtu ataelewi neno. Ile ni mapambano pale, hakuna mchezo pale, ni mapambano kwa sababu umepewa, wewe ndio utang'oa chochote kiko kule.
Mapambano.
Yeah? Ufalme wote uko pale, wewe ndio utang'oa, si ati wewe ndio utang'olewa. Ninaongea habari ya ufalme wa giza, naongea habari ya ufalme, eh?
Giza.
Na hizo roho zinakwambia, ai, ogoa the other people. Ai, minister wetu anaweza kuongea, anaweza kuokoka. Nani hawezi kuokoka? Eh? Can my husband? Unajua wewe Na yeye, can I ask my husband come into my church? Is that possible? Mhubiri? Ni kama hiyo ni Mungu tunaongea naye. Haya. Wewe umekaa mahali ambaye wewe hakuna kitu unanusa ya amani. Na hii ni sauti ya Bwana Yesu, haijalishi. Uliza my friend, huyo alikuwa amesimama. Yeah? Tunaongea na yeye akiwa hali ngumu. Hiyo tukiongea inaisha. Muulize ni rafiki yangu huyu. Ako na changamoto, ako na hii, tunaongea tu na kasimu. Hiyo changamoto
Zimeisha.
zinaisha. Kwa sababu mimi sina mahesabu. Wewe kwako ile kitu inakuumiza ndio unakaa na hao wagonjwa, wewe mwenyewe unakaa na walevi, unakaa wa watu ambao hawataki go. Nani huyo hataki? Ufalme wa Mungu aliambiwa ng'oa na usiwaogope.
Usiogope.
Unaogopa nini? Hakuna kitu ya kuogopa, lakini kwa sababu huhubiri kila wakati. Hapa si mahali mzuri ya kuhubiri. Kwani mahali mzuri inakuanga wapi? Mahali mzuri ni mahali wewe uko. Hubiri, ongea neno. Hiyo neno la Mungu, neno la nguvu, na Mungu anasema ndio lina uwezo. Ya yule mtu ameamini anaoko.
Okoka.
Yes, wewe ndio utaamini, utaaminia huyo bwana yako, utaaminia mtoto wako, utaaminia huyo sister wako, kwa sababu ni wewe. Si ati unakaa wewe uko peke yako. Uko peke yako aje? Hata wewe fikiria, uko peke yako aje? Kwa sababu wewe hakuna kazi ulitaka kufanya. Wewe ulikuja ukaona ni sawa. Ile amri ya kung'oa, ati wewe ndio utang'olewa. Utang'olewa aje? Wewe ni mtu wa maana sana ukikubaliana. 22:21. Kubaliana na Mungu, wewe ndio utakubaliana na neno. Si neno itakubaliana wewe, wewe ndio utakubaliana na neno. Lakini si ati wewe huna, sina nguvu. Unataka uweko nguvu ni nani? Iwe pumped. Hai?
And I'm going to read
22, 21.
kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21.
Yes.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokukujia.
Yes. Yes.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Amen. Wewe ndio utaweka na uweke kujua kutoka sasa, wewe ule yule atakataa kuokoka kwa sababu kila wakati ni mambo 20 wewe sionagi kama ni kama yule watoto, si tuko na familia. Unakuta mtoto kuna ule anaamuka anasoma kabisa, anaelewa. Kuna mwingine inaletwa anasikia mwalimu wakati mwingine anasema mwalimu ni mwerevu, ngoja mtoto
Songe.
songa, enda klasi hiyo ingine na hiyo ingine. Pengine ndio utakuwa ukifagilia barabara au ndio utakuwa ukifungua show zetu. Si kila mahali iko kazi. Au kufungua show si kazi.
Kazi.
Ita mtu aje akufungulie ndio utajua ni kazi. Akikula chini. Kwa sababu hao watu wote ni wa Mungu na wamewekwa hivyo. Wengine wanasomeshwa kitu wanashika. Wengine hata Biblia, sasa hivi nimekusomea Biblia, hata nikiwaambia hebu fungua maandiko fulani, hebu basi tuambie hiyo ni kitabu gani? Mimi nakuangalia huko, naangalia upande. Hebu basi tuambie hiyo ni kitabu gani? Yaani wewe ni mtoto ambaye haelewi. Hakuna kitu unaelewa, na ndio unaona naye umaskini inajua kukuandaa. Inajua kukuandama kwa sababu ni wewe. Wewe ambaye uko na mamlaka ndio ung'oe
Wafalme.
wale wafalme. Ati saa hii kwangu watoto hawaokoki. Hawatakagi kanisa yangu. Nani hiyo? That is a stupid person. Biblia inasema akaambiwa Zakayo Ambia wokovu umeingia.
Umeingia kwako.
Wewe unataka uingie, unataka upigwe sindano ndio wokovu uingie. Wewe ndio uko na nafasi ya mapambano. Mungu ulisema kwa Zakayo ati wokovu umeingia.
Umeingia.
Umeingia. Zakayo kwa sababu ya kusikia akuitwa ni Yesu. Zakayo, toka kwa mti. Alitoka hapo akiwa nguvu zote nguvu za giza zilitoka pale.
Zimeisha.
Wakati ziliisha, akifika kwa Yesu, nusu ya mali yangu. Nani alimuuliza? Kuna mtu alimuitisha mali? Zakayo alisema nusu ya mali yangu nitampa maskini. Yesu alimwambia apeane. Yesu hakumwambia Zakayo apeane. Yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa amejirundikia mali ya wizi na nini, akasema nusu ya utajiri wangu nitampa maskini. Na kama nimeiba mtu nitamlipa 4 times. Yesu alimwambia alipe mtu yoyote. Kwa hivyo ukiokoka hakuna kitu unajiachilia, wewe unajiachilia. Sijui is that Luke 13, either 13:31, angalia vizuri, au 14:31. Nataka uangalie Biblia ndio hata na wewe wakati unajiangalia mimi niko wapi? Sababu lazima uwe kuna mahali. 14:31 au 13:31. Ile anasema mali yako yote. Kuna 31, 34.
Nitasoma 13:31.
Nataka 34 inasemaje? 14
14:34. Salt is good, but if salt has lost its taste, shall its saltiness be restored? It is of no use either for the soil or for the manure pile. It is thrown away. He who has ears to hear, let him hear.
Nataka mahali inasema peana vitu zote kwa Yesu. 13:34.
Yeah, 13, 14, 14, 32, and 33.
Yes.
And if not, when the other is yet a great way off, he sends a delegation and asks for terms of peace. So therefore, any one of you who does not renounce all that he has cannot be my disciple.
Amen.
Amen.
Wewe mali yako utaupatia Yesu. Yeah? Umwambie hii sio inanisaidia. Zakayo alijua sio inamsaidia, akakata. Akasema hiyo ninampa maskini. Yeah? Na kama kuna mtu ninamwibia ninamlipa 4 times. Huyo ni mtu ameokoka the first day. Kwa hivyo hakuwa na changamoto, hakuwa na shida na mtu. Kwa sababu alijua mali ya ulimwengu ni kupe. Lazima hii mali iachie Mungu. Achie Mungu atawale. Ikiwa unaitawala mali yako na mawazo yako, we ukisikia kanyau kamekufa unajua panya italala huko. Nani alikwambia huko? Wewe tawala. Peana hiyo kitu. Yeah? Uiachilie kwa Mungu. Zakayo akawa mahali pale sababu wokovu umefika kwake. Ukiangalia kutoka hapo Yesu akakula kwa Zakayo kwa sababu aliangalia, yeah? Liumenyete ota Zakayo ati gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe na ũrĩa wĩ nakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo Ngai matu-inĩ. Yaani kuna kitu alijua, na baada ya kujua hicho kitu akapeana kila kitu kwa Mungu, hana haja. Kwa hivyo vile mnaona tunasoma Biblia, turudi pale kwa Yeremia ndio nimalizie, ndio ijulikane. Lazima wewe ambaye umeokoka, kazi yako, uko na kazi rahisi sana, uko na ile kazi Mungu amekupea, ile umeajiriwa, ile wewe umejiajiri. Lazima uchukue hii neno la mtu anaitwa Yeremia.
Na nitasoma Yeremia 1 mstari wa 17. Haya basi, wewe jifunge viuno, Ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Hebu angalia, kama hutaongea hili neno kwa watu, Mungu anatengeneza vita, wewe ndio watu wale ulikuwa uwaambie wajue. Ukikosa kuwaambia, Mungu naye anakuletea mjara, anapigana vita na wewe. We imagine. Kwa sababu wewe huoni. Wewe huoni. Ukikataa kuongea haya maneno, yeah? Unajua unaangalia watu. Hata siwezi kuambia mume wangu ati you are born again. Siku moja maamkuni nikamwambia umeokoka na wewe ni wa kanisa yetu. Alitupa mawe. Ati alitupa nini? Hebu sasa hii mwambie atupe mawe. Mimi hiyo kanisa yako nitakuja nikiwa kwa sanduku. Yeah? Na wewe simwambie leo, wewe tutasoma na wewe. Kwenda declare today, wewe tutasoma naye, atarusha mawe. Si lazima arute mawe. Akisharuta mawe unafurahia? Saa hiyo si unafurahia? Sababu hiyo mawe ametupa ndio naye inakutana na yale maovu yako ndani yako. Yeah, najua upendi kanisa yako. Unasemaga ni ya shetani. Kwani mimi nakaa na shetani? Ulioa shetani. Yaani hata na wewe ile wasimu zako zote zinatoka. Kwa nini wewe hujue hii ni shetani zako? Wewe declare today, wewe tutasoma na wewe. Sijui kama utaweza. Tutasoma na wewe, tutasoma na wewe. Declare it today. Mwambie yes, tutasoma na wewe. Si atatupa, kwani atatupa mawe ngapi? Na wewe ndio ujue. Ile shida inafanya wewe upigane vita ya kimwili. Aliniongelesha vibaya. Kwani mtu anaongeaga vibaya? Si anaongeaga yake. Haya. Madamu jana aliniongelesha. Aliongelesha. Tutoane na madamu wapi? Aliongea ya?
Okay.
Kama aliongea yake, aliniongelesha vibaya. Aliongea ya? Kwa sababu hakuwa na kitu kingine. Ndio vita yangu. Mimi sipigani
Mungu na mtu.
na mtu. Mimi nimepewa nafasi mzuri na ndio nikapewa Roho Mtakatifu. Ukiongea wewe kijana, kuongea na lugha bila kuzitasi, usitaki kujua ingine atirere Ngai. Hiyo acha ongea yes, holy myself. Hapana. Hiyo ukiongea hata wale uliwacha huko watakufuatilia kwa sababu wanasikia huko na lugha ingine. Siku moja nilienda mahali, wakati nilienda nikaambiwa niombe. Mimi niliambiwa niombe, omba tuombe. Wakati nilianza kuomba, nikimaliza dakika 4, ngoja niongee lugha, nilikuta watu wamelala. Sikulala usingizi, sijui nilikuwa naongeaje, wote walikuwa wamelala. Nikasikia ingine akisema usichome na moto, nimekubali. Mimi nilikuwa na moto, hata wewe saa ingine nilikuwa na moto. Mimi sikuwa naenda pale kuomba, ni watu waliambia omba. Yeah, ndio tumalize. Mimi nikiamuka, nikifungua macho, nilikuwa nasikia usitushome, tumekubali. Mimi niliombea watu 10 saa hii. Watu 10 saa hiyo. Kumbe ilikuwa niomba ndio waoko. Lakini unajua hawanataka kuokoa. Sasa mimi niliombea umati. Kumbe wakakutana na nguvu za Mungu. Si hata niliona wakianguka, mimi nimefunga macho. Mimi nikienda mahali sifunguagi macho ati niangalie vile kuna kuja. Vile ni nani atakuja kunilipa kofi? Kwani kulipo kofi mimi ndio wa kwanza? Ndio na ninaomba nikifungua fungua macho kidogo. Naona ni wasimu. Si nani amewahukumu, si wewe. Kwa hivyo sisi ambaye tunaenda tunaomba, sisi hatufunguagi macho. Hapana, We ukija na kofi ni moja utanilipa nianguke. Nikishaanguka sikutoka hapo Jesus. Mambo rahisi, lakini ukienda kwa watu wewe unaopanga ukiwa naangalia. Unajua huko na mawazo mabaya. Na hawa wanaweza kwenda kibeti. Mimi hata kibeti yangu hata simu yangu siwekagi mfuko, naiwekelea pale nikiomba. Kwani nani anaweza ninyang'anya simu? Si ni Mungu? Ndio ndivyo hiyo ingine. Sasa hii nataka iPhone si ingine. Na wewe uko na katululu ndio na shida, unaweka hata unaficha mfuko ya ndani. Yaani kale katululu. Eh? Na unakaficha. Ngoja siku ile utakutana naye ni wakora. Utalimo ile vita hujaona. Yule alikupea hiyo katululu. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuendelea sana, lakini hiyo topic nataka tuendelee, tuandamane na hiyo topic. Ndio wewe ukiangalia siku hizi mtu ananyang'anywa hata kitu yuko kwa mfuko. Na ujue Mungu ananyang'anywa ni wale wafalme. Siku hizi sijui pesa ni nyingi au pesa ni kidogo. Mambo ni ngapi? Wewe ndio utaamua. Wakati unajua kuna masomo watu wengi wanasomesha watu huko nje, there is no need of paying, you are what, you are offering, you are what, you are what. Si unajua hii yote. Si unajua unasomeshwa huko, huko nje ni kuzuri. Lakini hujui yule anazuia wewe usipate ile kitu Mungu ameahidi. Hata ndugu, nataka tusome. Kuna mahali sijui, kuna mahali nataka tusome kabla nimalize. Yesu akimaliza, sijui 22 verse 9, Luke, hebu angalia, sijui 22 verse 9. Angalia vizuri. Yesu akimaliza, kuna jambo Yesu aliongea. Kabla tusome hapa, nataka nikueleze. Neno la Mungu, hakuna neno litaondoka bila kutimiza
Wajibu wake.
wajibu wake. Sasa changamoto, wewe unaambiwa offering, sijui what, sijui what, wewe unafichwa huku. Badala hii maandiko ndio nataka tuangalie. Wakati akina nani walikuwa wanaenda wapi? Ngoja nikutolee katika hii yangu. Nataka nikutolee ndio ujue vizuri saa hiyo utakuwa ukifanya kazi. Walikuwa wanataka Yesu katika safari zake akija kumalizia kazi. Hapo ndio nataka tuangalie. Aha, nataka tuangalie vizuri wakati Yesu akienda kumalizia kazi kuna jambo lilifanyika hapo. Aha. Yes, 7. 22:7. Nataka uangalie, uteremuke ndio uone vizuri, ndio ujue hiyo ni nini. Yesu kazi yake. Wacha kunyang'anywa kitu tukiwa tunakuangalia. Unanyang'anywa bure na sitaki unyang'anywe.
And I will read Luke chapter 22, verse 7.
Aha.
Then came the day of unleavened bread, on which the Passover lamb had to be sacrificed.
Aha. Aha.
So Jesus sent Peter and John, saying, "Go and prepare the Passover for us, that we may eat it."
Mm. Mm. Aha. Aha.
They said to him, Where will you have us prepare it?" He said to them, "Behold, when you have entered the city, a man carrying a jar of water will meet you.
Mm.
Follow him into the house that he enters, and tell the master of the house, 'The teacher says to you, Where is the guest room where I may eat the Passover with my disciples?'
Mm. Mm.
And he will show you a large upper room, furnished, prepare it there."
Mm-hmm. Mm.
And they went and found it just as he had told them, and they prepared the Passover.
Amen.
Amen.
Hawa wameambiwa, rudia pale verse 8. Wameambiwa ili ujue ile jambo umeambiwa, kuna kitu kingine. Yes.
Verse 8. So Jesus sent Peter and John, saying, "Go and prepare the Passover for us, that we may eat it."
Uh-huh.
They said to him, "Where?"
Haya, angalia vizuri, yeye amepeana amri kwenda mtayarishe.
Tayarisha.
Yesu tu amesema kwenda utayari.
Tayarisha.
Haya, nao wakajibu aje?
And they said to him, "Where will you have us prepare it?" He said to them,
Angalia vizuri, ni wapi tutaenda kutengeneza? Akawajibu tena akawaambia,
and he said to them, "Behold, when you have entered the city, a man carrying a jar of water will meet you.
Ehe.
Follow him into the house that he enters, and tell the master of the house, the teacher says to you, where is the guest room where I may prepare the Passover with my disciples?"
Amen. Amen. Nataka nikuonyeshe ndio upate kuelewa vizuri.
Amen.
Today wewe unaitwa wewe. Kuna wakati unalipa fungu la 10. Ahadi ya Bwana imekuambia ukilipa 10% utapewa nini kulingana na vile wewe unajua.
Utaondolewa hawa wadudu ambao wanakula mali yako.
Alafu
Tasoma
ni kama hawa wakauliza Yesu, yeah? Ni wapi huko? Wakamwambia, Yesu akaongea tena, ni yule mtu utamuona amebeba mtungi mfua.
mfuate.
Yes. Nawe wewe mtu mzuri sana unatoa offering. Offering ukitoa 638 inasema utapata
Nianze na Malachi kuhusu tithe 3:7 nasema, "From the days of your fathers you have turned aside from my statutes and have not kept them.
37.
Return to me and I will return to you, says the Lord of hosts. But you say, how shall we return? Will man rob God? Yet you are robbing me. But you say, how have we robbed you? In your tithes and contributions. You are cursed with a curse, for you are robbing me, the whole nation of you.
Yes.
Bring the full tithe into the storehouse, that there may be food in my house, and thereby put me to the test, says the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven for you and pour down for you a blessing until there is no more need.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
I will rebuke the devourer for you, so that it will not destroy the fruits of your soil, and your vine in the field shall not fail to bear, says the Lord of hosts."
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Haya, tuko pale. Umetoa au hujatoa? Ile mambo ni mangapi? Unajua lazima upitie ile 612. Wale watu, zile roho, zile nguvu, zile nini zinazuia. Yeah? Sababu mimi sipigani vita ya kimwili. Siangalii mimi nimetoa. Wale wananiambia sitapewa vile Mungu amesema ni akina nani? Ni wewe. Wewe unasikia ndani yako, ndio hawa watu wa Yesu ni wapi tutakitengeneza? Yesu mwenyewe akawaambia. Yesu mwenyewe akawaambia, fuata huyo mtu.
Akawaambia.
Sasa changamoto, wewe uko na roho ingine ya kupinga, sababu ukipeana wewe ile neno kwako haliko, unanyang'anywa ni wale wafalme, zile roho na hawa watu wengine, si ni mara ine mara tano, hawa ndio wanakunyang'anya wewe. Umesimama, lazima usimame wewe mpaka Yesu aongee. Yesu, umetoa au umeshindwa kutoa. Nani nakwambia usitoe? Zile roho chafu. Ukitoa wewe ndio unapambana na huyo Mungu mwenye kuahidiana ati wewe toa, try me. Lakini kuna mtu anaendaga hiyo njia, wewe unatoa, ngoja tuwapatie wakule. Ni akina nani? Sasa ukiangalia hapo iko vita, ngoja tuwapatie.
Yes, unanipatia ninakula. Kwani ulikuwa unapeana ya nini? Niende nikapike pombe. Wewe nawe, haya, huu ufalme ndio nakuketisha chini. Unakwambia umetoa. Utakaa maskini imwe
Hii mwezi.
na unakubali. Badala hii ni neno la Mungu, unapigana na nani? Wewe ndio unaingia in the spirit. Mungu, mimi nimetoa na ahadi yako ni amina. Ingia kwa Roho Mtakatifu, songa mpaka Yesu aongee.
Okay.
Pigia Yesu makofi. Pambana mpaka Yesu mwenyewe aongee. Akishaongea atakwambia fuata huyo.
Hata huyo.
Fuata huyo anabeba. Sasa hakuna, sasa wewe kutoa kwako ni kama kuibiwa. Yaani unakaa ni kama umeibiwa. Badala wewe utoe uwe sonko. Wewe hutaki kupambana. Ni kama vile tunaenda tunasoma gold and silver belongs to God. Wewe ndio utapambana na huyo Mungu. Fedha ni ya dhahabu. Fedha dhahabu ni zako. Lakini Mungu utanisaidia. Utaingia pale. Mungu utanisaidia. Kwa sababu wewe kutoka ukiwa katoto kadogo, si unajua habari ya pesa. Wewe ndio unaenda pale unashika neno la Mungu. Hilo neno gold and silver, lakini mimi sijui hivyo. Mimi najua kujitafutilia.
Jitafutilie.
Kutajia zile wewe unajua. Sasa ngoja Roho Mtakatifu akuongoze. Kama hawa wanafunzi Petro waliongozwa. Yes, tuende. Wakatoka, wakamuuliza tuende wapi? Kwenda utakuta mtu anabeba mtungi, fuata huyo. Na ukiingia kwake mwambie ni Mungu amesema, ni Yesu amesema, ni Mungu amesema tuongezee Pasaka hapa. Si ndio alifanya? Na wakatengeneza. Wewe naye unasoma neno. Ukisha soma ni kama ukitoa leo, kesho utakuwa na lazima utoe.
Na kitu.
Ati kesho tena huna kitu. Hakuna kitu utaongea, kwa sababu mimi ongea vizuri. Mimi nikipeana sipatagi benefit, lakini utanisaidia. Hizi roho zote ndio zinakufinya usipate ile haki. Ni kama ule mtu hajapokea uponyaji kwa Yesu mpaka yeye ajue ni nini tunaondoa. Ukiangalia kwa ugonjwa tunaondoa hiyo mambo yote, tunaondoa hatred zote, tunasameheana na unakuta unapona. Mbona hii hukui rewarded? Ati wewe unatoa badala ya uwe rewarded ni kama uliibiwa. Kwani hapa kuna robbery with violence? Wakati ulipeana ni kama uliibi.
Uliibiwa.
Hakunaka, wewe ndio utashika neno ya Yeremia. Ndio ung'oe hawa wote ambao wanakuambia it's not possible. Wewe mwenyewe through the Holy Spirit. Haya, lakini si ati hakuna. Mungu hajasema kitu ikakosa kutendeka. Nawe sasa pale uko na wasiwasi. Unakaa pale, ai, nitoe nisitoe. Nani anakuambia hivyo? Ni hizi hawa wafalme. Lakini nikiingia kwa Roho Mtakatifu mpaka you have gotten a dream. Yesu alikwambia fuata hapa. Na ukweli unarudishiwa. Hii ni mali yako imechukuliwa na ibilisi, utarudishiwa yo. Kwa sababu saa hii ni kama mimi ndio mwizi. Mwizi ni nani? Hata tukimpea anaopaga kweli. Anaopaga hata tukitoa anaopa. Nani anakuuliza? Ni neno, si question. Uliambia ung'oe hawa wafalme ambayo wanakuzuia wewe upate ile haki ya hiyo neno.
Ya neno.
Ukisha ng'oa hawa wafalme utakuta unapokea. Hizo benefits Imeahidiwa, si kanisa imeahidi. Mungu anakuambia ni jaribu, lakini pale mpaka uende three steps. Imeandikwa three steps, mpaka uende hizo three steps, mpaka Yesu akuhakikishie sasa uko sawa, na akwambie, umake sure amekwambia sasa habari ya ufukara imei. Huyo Yesu ndiye nataka akwambie ati ufukara kwako ikishaisha, changamoto zinaisha. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na wewe unastahili. Asante kwa nafasi hii wewe umetupea. Tunakushukuru kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa nguvu zako, kwa sababu wewe ndio mwenye sisi. Kweli Baba, hatukuwa tunajua ati wakati ulituteua ukatuguza ulimi wetu tukaanza kuongea lugha hiyo ingine, ilikuwa ni lugha ya kututakaza ili tutakazike, ili tuweze kufanya kazi pamoja na wao. Lakini nayo yule mwovu naye upande mwingine akatoka nyuma akatufuatilia, ila akaenda mbele akaenda nyuma. Kazi yako ile tulikuwa tufanye Baba hatukuweza kuifanya, lakini wa leo umetupea mwamko mpya. Yeremia alikuwa anamwambia Mungu, mimi ni mchanga na siwezi kuongea. Akaambiwa asiseme hivyo kwa sababu yeye ndiye ataka, yeye ndio ataenda, ndio ang'oe ule ufalme, ang'oe hizo na yote ambayo tumesoma. Kwa hivyo Baba, tunajua wewe ndio umetupea hiyo, kwa sababu tulikuwa tukijiona kama hatuwezi kufanya kazi. Ninakuomba kila mmoja wetu akawa asijiite mchanga, bali agongee kulingana na vile wewe utamwezesha. Na wewe unajua tusijichagulie ile maneno ambayo tutaongea, kwa sababu tukifika pale utatupea neno ya kuokoa, na ukitupea hilo neno, hiyo ndilo litafanya kazi. Ukatuambia tena tusiogope wale ambaye tutaenda kwao au tutakuwa karibu na wao, bali wakati huo utatupa lile neno lenye ushindi. Kwa hivyo maneno ya kujipangia na kusala